Kipaji kikubwa, mwili mkubwa, uwezo mkubwa wa kuandika vichekesho vya kila aina. Piga makofi kwa MJEDA!
Kama kao. Jamani, Baba Levo akiwa ananiita mnashangilia, yani si unajua? Ujue support local talent jamani. Mnashangilia yani mnaonyesha kwamba mmekuja kufly, si ndio? Yaani wewe kama mdada umekaa na mwanaume unamwambia kwanza leo mimi na wewe basi fly imezidi. Yaani hakikisha jamani tutarudia hii swala msiposhangilia, tutarudia hata mara 10.
Unataka washangilie, si ndio hivyo?
Kwa uongo, kwa uongo.
Jamani tunashangilia kwa uongo au sio? Okay. Kwa uongo. Kwenye stage hii ya 7 Comedy, piga kelele kwa MJEDA!
Che, che, che. Oa kama kao. Mko poa? Mbona kama mpo poa? Wakuziba mimi na mwahidi nitakuwa namchekesha. Nitakuwa namchekesha. Jamani, swala kubwa ni tutafute hela ili tuache mawazo ya tofauti kabisa. Ujue maskini anaamini katika kuzaa. Yaani tunaamini sana kwenye kuzaa sisi maskini. Tajiri anaweza akawa na mtoto mmoja tu. Ila maskini anakuambia tunazaa watoto kwa sababu watoto ndo wakukusaidia. So mmoja ni wengi. Watoto ndo wakukusaidia. Mimi ni Msukuma. Kama naelewa. Na Wasukuma sisi ni watu ambao ukipanda basi na Msukuma, yani uko unaangalia movie na Msukuma. Movie inavyoendelea kama anaijua, yani unakuwa unaijua kabla, maana yake atakuwa anakusimulia matukio yanayoendelea. Yaani mko pale mmekaa na Msukuma pale naangalia movie anakuambia, muona hapo inavyokwenda hapo? Mwamba alimtwanga kofi, mtaona. Mimi nimekaa Mbeya, nashukuru sana Mbeya, nimekaa kule, nimekulia kule, lakini hakuna watu wanajua kulia misibani kama wamama wa Kinyakyusa. Wamama wa Kinyakyusa wanalia msibani huku wanatoa siri zao. Yeye unakuta msiba mama wa Kinyakyusa analia, analia ii, ii. Sekera umeondoka mama. Nakumbuka ilikuwa saa 2 asubuhi na dakika 50 mama. Ukaniambia twende mjini tukanunue simu. Uliniongezea 50,000 mama, nakumbuka ukaniambia nitakurudishia. Ukaniambia mambo ya kawaida mama. Amka nikulipe, amka nikulipe mama. Sasa usiombe, analia msibani afa anajua kuna mtu anamdai naye yupo. Mama Tunu na unamdai 300,000 mama. Amka naye akulipe mama Tunu kaja. Wamama wa Kinyakyusa ni watu ambao wanalia sana, lakini mimi nafurahi sana naona wasanii wengi sana hapa, akina Shilole, akina Mwijaku, au sio? Nimeangalia kuna, nimemwona hata Barnaba pia. Lakini mimi naishukuru sana serikali kwa kufanyaga mchakato wa kutengenezaga wimbo wa taifa kitambo kile miaka 60. Yaani hii kitu wangepewa wasanii waimbe, unajua wangeharibu. Yaani nyimbo ingekuwa na ladha nyingi. Yaani nyimbo ya taifa kawaida tunaimba pamoja. Ila wasanii wangeitengeneza, wangechanganya changanya vitu, yani nyimbo yani mpaka serikali yenyewe ikisikiliza nyimbo wanasema. Yaani nyimbo ya taifa ingepewa waimbe wanakwaya, taarabu, singeli, bongo flava ndio ingeharibika. Yaani unakuta pale kila mtu kashaimba nyimbo yake, serikali sasa inakuja pale na play ambayo itakayokuwa nzuri ndio itakuwa inatumika taifa. Nakuta pale wameleta bongo flava pale. Tin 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 tin. We zombie. Haujui. Hiyo nyimbo ya bongo flava, lakini ambao wangeharibu wengine ni waimba kwaya. Kikawaida kwaya huwa ina mwimbishaji, alafu kuna yule mwimbaji. Ndio unakuta Mungu ibariki Tanzania, bariki baba, usisahau na wajane. Sasa unajua hizo nyimbo kwenye nyimbo ya taifa wajane wanatafuta nini? Lakini kingine ambao wangeharibu nyimbo ya taifa ni waimba singeli. Ujue kikawaida singeli huwa wanaanza kutuma salamu, alafu ndo nyimbo kamili.
Unasikia tin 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 tin. Okay, okay. Nakubaliana nawe Mama Samia Suluhu. Msalimie Tulia Ackson. Waambie miamba tumetulia bwisa ndota. We Mungu ibariki Tanzania, chapa dumisha uhuru na umoja. Ai ai. Anayepinga Tanzania ibarikiwe msachi balia. Sasa unajiuliza hii ni nyimbo au uhamasishaji wa wezi? Wengine ambao wangeharibu ni waimba taarabu. Unajua kikawaida taarabu inaweza ikagonga hata dakika 3 alafu ndo nyimbo ikaanza. Yaani yuko pale tilili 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 mpaka kiongozi anauliza mbona nyimbo haiimbi? Anaambiwa kimbiza mbele uone michambo baba wewe. Inaanza Mungu ibariki Tanzania. Wake kome na watoto. Wapi Mama Samia eh? Mlambishe Tulia Ackson.